Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na kama nilivyoandika usiku wa manane kwamba leo tutakuwa tuna mfungo mmoja muhimu sana sana, na Roho Mtakatifu ameuachilia msisitizo ndani yangu na maelekezo kwa ajili ya mfungo wa leo. Na kuna vitu watu watashuhudia kwamba Mungu ameenda kubadilisha maisha yao moja kwa moja. Naomba nisikilize sasa. Tunapoenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, nitaanza ule mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Sasa tunaona hapa kwamba Mungu baada ya kumuumba mtu mke na mtu mme, yaani alipomuumba mwanadamu, cha kwanza alimbariki. Cha kwanza alimbariki. Halafu zile baraka akaziratibisha. Oh, sijui kama kuna nielewa. Akaziratibisha kwa kusema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha ni kwamba unaziratibisha zile baraka, ziko mikononi mwako, hazipo mikononi kwa mtu mwingine. Bwana ameziachilia kwako. Nataka unielewe kitu kimoja. Kwa Kiingereza nasema that's the original purpose. Huo ni mpango wa mwanzo kabisa, kabla ya uharibifu wowote ambao shetani anaweza akauleta ndani yako. Hebu nielewe vizuri sana kwamba Mungu ameplani toka kabla misingi ya dunia kuwako, kwa sababu Mungu hujua mwisho kabla ya mwanzo. Alitengeneza baraka ambazo ameziachilia kwa mwanadamu, na hizi ni baraka ambazo kimsingi mwanadamu, mimi na wewe, tunatakiwa tuzitembelee hizo, kwa sababu cha kwanza akasema zaeni mkaongezeke. Swala la kuzaa na kuongezeka si halikuwa kwa ajili ya sisi kuwa na watoto 10, 20, 30, bali ndani yetu kuwa kuna hali ya multiplication, ndani yetu kuwa kuna spirit ya ongezeko. Yaani ndani yetu tusiwe na kitu kimoja, tuwe na vitu 10, tuwe na vitu 50. Kila siku zinavyozidi kuongezeka, mambo yazidi kuongezeka kwetu, kwa sababu ndani yetu kuna roho ya ongezeko, kuna spirit of multiplication, kuna roho ya kuongezeka. Hiyo ni spirit. Na nataka nielewe vizuri, kwa sababu hapa watu wao wanaangalia upande wa kwenda kuzaa kwa maana ya kuwa na watoto, lakini hapa maandiko yanamaanisha ya kwamba hata uwezo wa kuwa na ongezeko kwa vitu vile ambavyo unatakiwa uwe navyo. Yaani badala ya kuwa na Biblia moja unakuwa na Biblia tatu. Una spirit of ongezeko, roho ya kuongezeka. Badala ya kuwa na gari moja unakuwa na magari matano. Badala ya kuwa na kiwanja kimoja unakuwa na viwanja 10. Badala ya kuwa na nyumba moja unakuwa na nyumba 20. Ni roho ya ongezeko. Yaani haurudi nyuma, unasonga mbele. That's the original purpose. Ni mpango wa Mungu kabla ya kutuumba. Yani kati ya vitu ambavyo aliviumba tayari ameviweka ndani yetu ni roho ya ongezeko. Nataka unielewe vizuri sana. Halafu akasema hivi, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kutiisha ni kwamba unaviratibisha vitu, kwamba vyote vinakuwa ndani ya uwezo wako, vyote vinakuwa ndani ya plani yako. Sio vitu vinakuratibisha wewe, sio vitu vinakutiisha wewe, bali wewe unavitiisha vitu. Saizi kwa sababu adui ameingia na kuleta uharibifu, amegeuza sasa vitu vinatutiisha sisi.
Badala ya sisi kuvitiisha vitu kama vile ambavyo ndio mpango wa awali wa Mungu. Nataka unielewe, kwa sababu maandiko yanasema dhahiri ya kwamba mtumwa wapo mtoto bado mrithi awapo mtoto bado anabaki kuwa mtumwa. Kwa sababu gani? Bado hajawa na ufahamu. Ufahamu unapofunguliwa utumwa unaondoka, alafu nabaki kuwa mrithi wa ahadi. Nitasoma hilo andiko baadaye kwa ajili ya manufaa ya wote. Lakini nataka unielewe hapa ya kwamba Biblia inasema hivi, mkatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Kwamba sisi tuna uwezo, tumepewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini. Nini maana kutawala samaki wa baharini? Ni kwamba zile baraka tuzitawale. Au samaki wameachiliwa maelfu kwa maelfu wako baharini, tuwatawale, tuwe na uwezo wa kuwala muda wote tunaojisikia. Lakini saizi unakuta mtaani wanaangalia samaki anayepatikana ni yule wa bei ndogo kabisa, ambaye unapoenda kumnunua bei ndogo ndio anayepatikana mtaani na ndio watu wengi wanaomtumia. Lakini ule samaki wa bei kubwa huwa anapatikana tu kwenye baadhi ya maeneo, labda mahoteli fulani, labda sehemu ambapo si kila mtu anaweza akafika. Wale wachache wenye uwezo wa kumiliki au wanaotembea kwenye ile neema ya kumiliki na kutawala ndio wana uwezo wa kwenda kuwatumia wale samaki. Na ndege wa angani, angalia jinsi ambavyo Mungu ametoa thamani, sijajua kwa jamii nyingine, lakini kwa sisi ndege kama kuku na vitu vingine ni vyakula ambavyo ni vya thamani. Mungu akasema tuvitawale vile. Lakini leo je, ni ukweli ukipewa kuku kila siku hutakula? Lakini kwa nini hauli siku zote? Ni kwa sababu bado hujaweza kumiliki na kumtawala yule kuku kama vile ambavyo Mungu alitaka tumiliki na kutawala. Sasa angalia, huwa na watania baadhi ya watu, nasema angalia, siku hizi mtu anaenda kwenye vijiwe humo anaagiza chips kavu, unaambia weka chips kavu. Utadhania ndio anazozipenda. Na kuku wako pale, sijui firigisi wako pale, sijui ni vikorokoro vingine viko pale, lakini anakuambia weka chips kavu. Kwa sababu gani? Si kwamba ndio anazopenda chips kavu. Haimaanishi kwamba anapenda chips na yale makachumbari sijui na anapenda wale kuku, lakini level ya kumiliki kwamba niletee, yani hawezi kumiliki. Kwa kuna nguvu ya kumiliki na nguvu ya kutawala imeibiwa. Ndio kitu ambacho tunaenda kuomba leo. Nataka unielewe, kuna mtu mmoja atachomoka hapa. Mimi nataka mtu mmoja nielewe, kwa sababu ukiwa na nguvu ya kuweza kumiliki na kutawala mazingira, unayatawala wewe, sio ya kutawale wewe. Nilishafundisha mwaka jana nikasema hivi, unaposhindwa kumiliki na kutawala, ndio hapo ukiingia hata hotelini unakuta unasoma kwanza zile vyakula vile, unasoma hapa hapa wameagiza hii prawns, sio hapa, sio kuna, yani sio kwamba unataka kula unachokitaka, unaangalia unachokimudu. Sasa hiyo ni kumilikiwa na kutawaliwa, si mpango wa Mungu. I'm telling you, that's not our original plan. Hiyo sio plan ya Mungu kwetu. Hiyo ni mpango wa adui ambao lazima apatikane mtu mmoja atakayefundishwa, halafu hasira ya Bwana ingie, halafu aende mbele za Bwana aseme no, this baby is not mine. Huyu mtoto anayemiliki si wangu. Mungu, mimi haya mambo nayo yaishi maisha sio yangu. Lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba ipo nguvu ya kumiliki na kutawala ambayo iliachiliwa ndani yake toka siku ambapo Mungu alimuumba mtu. Kwa hiyo adui anaanza kutempa, anaanza kuchezea ile nguvu ya kumiliki na kutawala. Sasa leo Bwana ameniambia, leo usiku wa leo Bwana ameniambia kwenye maombi ya usiku sana, akaniambia leo watu wako wafunge, halafu waniitie jina langu, halafu nitarejesha kumiliki na kutawala kwao. Halafu akanionyesha jinsi ambavyo watu wataenda kununua viwanja wasio na viwanja. Halafu akanionyesha watu ambao hawana nyumba wanavyoenda kuwa na nyumba. Akanionyesha watu ambao wana nyumba moja wanavyoenda kuongeza nyumba nyingine. Akanionyesha watu ambao walikuwa hawana kipato, kipato kinavyoongezeka. Akanionyesha jinsi ambavyo watu sasa hawatakula kwa mashaka, hawataishi kwa Mashaka, bali watajimwaga kwa sababu wana nguvu za kumiliki na kutawala. Kwa nikaonyeshwa kitu fulani ambacho napata shida kukipresent, natamani kitoke kama kilivyo, na ninajua kwa nafasi fulani Mungu anaongea na wewe hivi ninavyoongea, kwa sababu nguvu ya kumiliki na kutawala wengi imechezewa na adui, na ndio maana kuta malalamiko, ninakosa kodi ya nyumba. Mpango wa Mungu ulikuwa sio wewe uwe mtu mpangaji. Mpango wa Mungu ilikuwa ni wewe umiliki nyumba yako. Mtu anasema na uko kwenye daladala, usipokubali kuchomoka kwenye daladala ukaona kama daladala ni ya kwako, that's not original plan. Huo sio mpango wa Mungu wa awali. Mpango wa Mungu ni kwamba umiliki usafiri wako, na usafiri wako uwe wa kudumu, na sio usafiri tu, bali usafiri mzuri ambao Mungu ameukusudia kwako, na lile tamanio lako Bwana amekwisha kuliachilia. Kama una uwezo wa kumiliki na kutawala, huwezi ukashangaa. Kuna mambo ambayo kumiliki na kutawala kunaibiwa kutoka kwenye ufahamu. Mtu anaenda anauliza, hivi ile gari shilingi ngapi? Anambia lile gari milioni 400. Sasa wacha wanunue, wacha wanunue, kwa maana yeye ameshajiondoa. Anasema mimi milioni 400 nizipate nikanunulie gari. Wewe. Yaani wewe niache kufanya kitu gani? Mungu akiachilia kumiliki na kutawala, utapata hela ya kufanya hivyo vitu unavyodhani ungevifanyia kwa hiyo milioni 400, na milioni 400 zitabaki na ukanunulia gari, kwa sababu unakuwa na kitu kinaitwa multiplication, unakuwa na fulfillment, unakuwa na ongezeko every day, haupungui bali unaongezeka. Kwa maana akasema nendeni mkazae, lakini pia mkaongezeke. Sasa angalia kitu kimoja hapa, nilishangaa sana maandiko. Yaani Mungu baada ya kuongea hayo alipomuumba Adam na Hawa, halafu tunaona, utaniwia radhi sauti yangu sio nzuri kidogo, halafu utaona anaenda tena baada ya gharika. Baada ya gharika Mungu anakuja kurudisha lile agano lile lile. Nikawa natafakari, naambia Mungu, baada ya kuangamiza watu wote, kwa sababu gharika la Nuhu liliangamiza watu wote dunia nzima, aliyebakia ni Nuhu na wanawe na wale wake na wale wenza wanawe, wale watu 8 ndio waliobakia dunia nzima, hakuna aliyebakia. Kwa wote walitokea pale, wote walitokea pale. Na kwenye theology watu tunajifunza vitu vingi zaidi. Tunaangalia ule kati ya wale watoto wa Nuhu wale, tutaona kuna kabila zile za wazungu walitoka kwa mtoto yupi, kabila za Kiafrika walitoka kwa mtoto yupi, hawa Arabu, hawa wa China na wa Japan walitoka kwa mtoto yupi, wote walitokea pale kwa watoto wa Nuhu. Sasa angalia, sitaki niende huko, nitakuja siku nyingine, lakini angalia, nataka niangalie Mungu anaongea nini. Wana hawa Nuhu baada ya kutoka akachukua sadaka akaisongesha mbele za Bwana. Alipoisongesha mbele za Bwana ili Bwana apate kusema jambo jipya, manake ni ardhi mpya isiyo na watu, ni kama vile hakuna kitu kingine, yaani ni vyote vimeteketea, ni jangwa, mvua imenyesha, hamna kilichobakia, hamna mwanadamu, hamna majengo, hamna chochote. Sasa Nuhu akatoa sadaka kwa vile vitu vilivyokuwepo ndani ya safina, alafu akasubiria Mungu aseme. Hasa angalia mambo ya ajabu sana Mungu aliyosema. Alirudia tena the original purpose, mpango wa awali wa mwanadamu akaurudia. Tunaona ukisoma hizi story, ukisoma Mwanzo sura ya 8 utakutana pale na baada ya safina kutua katika ile milima Hararat, utaona pale hasa hapo unaona Mungu anaanza kuongea, anaanza kusema katika mstari wa 8, sura ya 8 mwishoni pale anasema hivi, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Anaanza kutengeneza mazingira. Halafu sura ya 9 mstari wa kwanza anaanza kuyaongea haya anayoyaongea, aliyoyaongea kipindi kile anamuumba mwanadamu. Akasema hivi, Mungu akambarikia Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atakaowapa ninyi na kuwahofu. Naomba nirudie. Anasema hivi, kila mnyama Wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Vyote vimetiwa mikononi mwetu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Vyote Bwana ameviachilia. Amelirudia tena lile aliloliongea kule kwenye kitabu cha Mwanzo, kwamba cha kwanza, ondokeni, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Alafu cha pili anaongelea kwamba umiliki wenu bado uko pale pale, kwa sababu that was the origin purpose, ni mpango wa Mungu kabla hajamuumba mwanadamu. Kwa hiyo wenu sikiliza na watu wako, asijabadilisha bado mpango wangu kwenu, ya kwamba mtamiliki, ya kwamba mtatawala, ya kwamba vitu vyote vitawaogopa ninyi, kwamba ninyi mtaviratibisha kwa jinsi ambavyo ninyi mnavitaka. Kwa lugha nyingine, nataka uniangalie, niongee kwa level ya chini sana, kwa level ya chini sana. Yamkini nyumbani kwako na friji, angalia friji lako lina nini. Kama linakosa kuku, kama linakosa samaki, kama linakosa sijui mnyanya na vitu vile ambavyo ni muhimu halina, ujue kuna tatizo la kumiliki na kutawala. Angalia akaunti yako ina fedha kiasi gani, alafu angalia kama haina fedha ambazo wewe unazitaka, kuna tatizo la kumiliki na kutawala. Angalia kwenye biashara yako, je, una level gani na uko kwenye level zipi? Unatamani kwenda level zipi? Kama umeng'ang'ana kwa muda mrefu, bado kuna tatizo la kumiliki na kutawala. Angalia nyumba unayoishi, je, ndio unayoipenda ama unaishi kwa sababu ndio unatakiwa kuishi hiyo? Unajua kuna mtu mwingine anaenda hadi kwa madalali, anaambia dalali, nataka unipelekee kwenye vyumba vya kule, vyumba wenyewe wanasema vyumba vya giza, yani kwamba mtu yuko hapa mjini alafu anatafuta chumba kisicho na umeme. Sio kwamba hapendi kukaa kwenye chumba chenye umeme, lakini anaangalia anafanya anachokimudu. Sasa kama unaishi kwa kufanya unachokimudu, bado uko chini ya uharibifu, kwa sababu Mungu ameachilia kumiliki na kutawala. Kwa hiyo kama unafanya unachokimudu, inamaanisha unatawaliwa na mazingira. Kwa mtu anakuambia naomba nataka chumba unipeleke ni kule ndani ndani kule Yombo Dovya sijui wapi ndani huko, anakuambia ndiko nako tafuta chumba huko, sijui wapi kwingine Tandale wapi sijui wapi huko Uswahilini ndiko nako tafuta chumba. Sio kwamba hapendi kwenda kuishi Masaki, sio kwamba hapendi kwenda kuishi Oysterbay, sio kwamba hapendi kwenda kuishi Mbezi Beach, lakini uwezo wake uko wapi? Anaangalia anachokiweza, sio mpango wa Mungu alioplani kabla hajamuumba mwanadamu. Sasa unielewe vizuri sana. Yamkini nao unakuwa unafanya unachokiweza. Na ndio maana hata ukipata hela kidogo ukasema acha niende nikanunue labda usafiri, utaenda kununua usafiri ukasema hivi hivi kuna vivitsi hapo ama kuna gari gani fulani hivi ambayo ndio inaendana na hela yako, lakini sio moyo wako. Moyo wako ungetamani kumiliki Mercedes Benz, ungetamani kumiliki sijui gari gani ya thamani, sijui Vogue, sijui nini, vyovyote vile, Range Rover sijui, lakini unaangalia uwezo wako alafu unajiona bwana, hebu Vitz shingapi? Vitz iliyotumika ambayo mtu ameitumia tumia haijaharibika sana shingapi? Listen my friend, naomba unielewe. Mawazo hayo usipoyaondoa hauwezi ukamiliki na kutawala, kwa sababu unaweza ukaona kama ni sahihi, lakini si sahihi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu hakuplani wewe uwe hivyo. Mpango wa Mungu ulikuwa ni wewe kumiliki na kutawala. Inakuwaje leo unatamani ukalinunue gari ambalo mwingine ameshalitumia amelichakaza, halafu wewe ndio unalo? Unaambia naomba gari ambalo halijaharibika haribika sana, lakini at least hata likitumika liwe sijui namba gani na vitu vingine korokoro vingi. Lakini angalia hivyo vyote, rudi kwenye maandiko alafu uone, je, unaliishi neno? Je, unachokiongea ndio mpango wa Mungu kwako? Alafu utaamka na kuanza kusema no, katika jina la Yesu, Baba nadai haki yangu, Mungu aliye hai, mazingira niliyoibiwa na yarejesha. Utaanza kumlilia Bwana siku ya leo. Kwa sababu gani? Utagundua ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu alitaka uende na haujaenda. Shetani ameiba, alafu cha ajabu amekupa kuridhika.
Mjanja wa shetani anakupa kuridhika, na anapokupa kuridhika, kumbe amekupiga kwenye loki ya wewe kushindwa kumiliki na kutawala. Mara zote nimekuwa nikifundisha sana sadaka, lakini ni kona ya fungu la kumi. Kwa nini shetani anadili na watu wasitoe fungu la kumi? Ndio penye mlango ukisoma pale unakuta kumbe kumiliki na kutawala kumejificha pale, kwa lazima kuzuie. Akikuruhusu wewe mtoaji wa fungu la kumi kwa uaminifu, wewe utamiliki na kutawala. Sasa shetani kazi yake ni kuharibu, hataki kuona unamiliki na kutawala. Kwa atakubana kwenye kona fulani, usitoe sadaka, usitoe fungu la kumi, atakudanganya hata ili uendelee kuwa mtumwa. Lakini utakapoijua kweli kakuweka huru, utajua kabisa kumbe Mungu alituumbia kumiliki na kutawala, na yapo malango ya kumiliki na kutawala. Mojawapo ni kutoa fungu la kumi ili Bwana afungue zile milki zetu na kutawala kwetu, aziachilie hata tushindwe mahali pa kuweka sawasawa na maandiko yake. Kwa hiyo unakuta kuna mahali adui anacheza na sisi. Atacheza na sisi kwenye vitu vile ambavyo ni malango. Atacheza na sisi kwenye masuala ya sadaka kama nilivyokwisha kuongea, sitaki niende sana huko. Lakini pia atacheza kwenye ufahamu wa kukuridhisha ubaki kwenye hali ulionayo na kuona kama yes you deserve to be like that, kwamba yes you deserve, unastahili kuwa hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuchomoka kwanza, mawazo yako yawekwe huru. Leo nitaomba kwa ajili ya wewe kuchomoka. I'm telling you, leo ni Mungu ameachilia mzigo usio wa kawaida kwa ajili yako. Nitamlilia Bwana leo mpaka kieleweke. Kwa sababu gani? Natamani mtu mmoja ashuhudie ya kwamba nimechomoka. Natamani mtu mmoja ashuhudie ya kwamba nimeondoka kwenye magonjwa. Mpango wa Mungu ulikuwa sio wewe mgonjwa, lakini shetani amekuridhisha kiasi kwamba una lidude likubwa la madawa humo ndani. Unasema humo mna kila aina ya madawa na kila siku lazima lifunguliwe, kuna madawa unakunywa. That's not the original plan. Sio mpango wa Mungu. Uponyaji wetu uko kwa Kristo Yesu, uzima wetu uko kwa Kristo Yesu. Kwa maana ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imetuweka mbali na magonjwa na mauti na hofu na uharibifu wa kila namna. Lakini shetani anakudanganya ili ubaki kwenye ule ufahamu, kuona kama yes I deserve this, kwamba kweli nastahili hiki. Unalipwa mshahara fulani, na ustahili huu, na unaanza kupiga mahesabu, huu nikishafanya miaka 60 nikistaafu, yani bado shetani amekukamata hapo na kuona kama yes nastahili. Nataka mtu mmoja kuanzia leo aniambie, maana natamani kuendelea kuongea lakini muda wangu umeisha. Natamani mtu mmoja aseme nataka kuchomoka. Natamani mtu mmoja aseme ninakataa nyumba hii ninayoishi, nataka kwenda nyumba nyingine bora zaidi ya hii, nataka kwenda kumiliki nyumba yangu, nataka kwenda kumiliki gari langu na magari yangu, nataka kwenda kumiliki fedha yangu. Leo nitatamkia hadi akaunti zako leo. Zile akaunti zako leo lazima zilisikie neno la Bwana. Akaunti zina masikio na zinasikia. Kama zilikuwa hazihifadhi hela na fedha inakuja inapitiliza, nataka leo nikaongee na ile akaunti yako ili ipate kutuliza fedha na fedha ipate matuo kwenye akaunti yako. Na nataka ule mtu ambaye hamiliki akaunti kabisa, nataka leo kwa imani nenda na dokumenti zako benki, kafungue benki account, kwa sababu hiyo benki account inaenda kujaa fedha, kwa sababu mtu mmoja atakapoelewa kumiliki na kutawala na nguvu iliyopo kwenye kumiliki na kutawala, hatakuwa wa kawaida. Ninaikumbuka kipindi naijua hii siri, nilikuwa kwenye kachumba kamoja kakupanga, alafu Bwana aliposema na mimi miaka hiyo, nikaanza kuichukia ile nyumba, nikaambia wewe nyumba na kukataa, wewe sio hadhi yangu, wewe sio mpango wa Mungu ndani ya maisha yangu, wewe haulingani na maandiko yanavyosema mimi nitakuwa, kwa hiyo ninakukataa. Nikakataa, nikachomoka kwenye kachumba kamoja, nikaenda kwenye vivyumba vitatu, alafu nilivyofika tu siku hiyo hiyo nikaanza kuikataa, nikaambia no no no, mimi sio wa vyumba vitatu. Nikachomoka ndani ya muda mfupi, hata mwaka hujaisha, nikaenda kwenye nyumba nzima. Nilipofika kwenye nyumba nzima nikasema no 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 no, siwezi kuishi kwenye nyumba ya mtu, nataka kuwa na nyumba yangu, nataka kumiliki na kutawala. Hata sikukaa zaidi kwenye hiyo nyumba nzima, nikaondoka, nikajikuta niko nyumbani kwangu. Nimefika nyumbani kwangu nasema no, hii hainitoshi, ninahitaji Bwana unipe kumiliki zaidi, unipe kutawala zaidi. Sikia nikwambie, natamani mtu mmoja Natamani mtu mmoja anielewe, halafu akinielewa utaona utakapoanza kudeal na hayo mazingira, halafu utaona Mungu atakaposema. Oh, natamani kuendelea kuongea lakini muda wangu umeisha. Natamani mtu mmoja ashike sadaka yake halafu aisongeze leo katika maombi yetu ya leo ya kumiliki na kutawala. Cha kwanza, kutakuwa kuna roho ya kurejeshewa ile nguvu ya kumiliki na kutawala. Halafu tutakaporejeshewa nguvu ya kumiliki na kutawala, tunamwambia Bwana tunataka tupelekwe kwenye viwango ambavyo vimekusudiwa. Sasa nitakuja kuelezea hapo kwamba viwango Mungu hapangi. Viwango unapanga wewe. Bwana ameachilia baraka zote, milango imeachiliwa wazi, hapana awezaye kuifunga. Baraka zimeachiliwa, wewe unataka kwenda level gani? Biblia inasema as far as your eyes can see God has given you. Kwa umbali utakaouona Bwana anakupa. Unaona wapi? Oh, come on. Unaona wapi? Kila utakachokiona ndicho Bwana anakupa. Nataka mtu mmoja atazame. Kuna mtu mwingine ataona kilomita 1, Bwana atakupa pale ulipoona. Kuna mwingine ataona kilomita 20, Bwana atakupa kilomita utakazoziona. Vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Unajiona nini? Kuna mahali gani unataka uchomoke? Wapi unataka kwenda? Hapo ndipo Bwana atakapokupeleka. Kwa hiyo wewe utaona, halafu Bwana atatimiza haja ya moyo. Unaona wapi? Kwa hiyo angalia, usijichukulie, usitazame kidogo, tazama sana. Usiangalie vidogo, viangalie sana. Lakini utaangaliaje? Ni mpaka ufahamu na kongwa la uharibifu livunjike, uone unastahili kumiliki baadhi ya vitu. La sivyo utaona kama wanaomiliki vitu fulani ni watu fulani, na mimi nastahili kumiliki vitu fulani. Kuanzia leo kuna jambo jipya Mungu anaenda kulifanya. Oh, muda wangu umeisha, wacha niombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mfungo wa leo wa kupelekwa kwenye viwango vya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Shetani ameonea kwa muda mrefu, lakini leo tunachomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunachomoka kwenye uharibifu, tunachomoka kwenye magonjwa. Hakutakuwa na madawa majumbani mwetu tena, bali Yesu Kristo utasimama na kuwa mponyaji sawa sawa na neno lilolisema ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepata kupona. Kwa jina la Yesu Kristo hakutakuwa na magonjwa, kwa maana plani ilikuwa ni uzima, tena uzima tele. Wewe ndio Mungu wa uzima, na sheria ya uzima inakaa ndani yako, na sisi tunatembea kwenye ile sheria ya uzima iliyo ndani yako. That's the plan. Huo ndio mpango wa kumleta Kristo ndani ya maisha yetu. Bwana, hatutaishi tena nje ya mpango, tutaishi kwenye mpango wako uliokusudiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kwenye uchumi, Bwana ukarejeshwa kwa namna isiyo ya kawaida, tukatembea kwenye plani ya kumiliki na kutawala vitu vyote. Mungu aliye hai, tukamiliki uchumi, tukatawale uchumi, tukatishe mazingira yote ya uchumi katika jina la Yesu. Tunatamka fedha na dhahabu kutujilia kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, zitatujilia, hakuna kitakachozuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tutamiliki ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote. Hatutakaa njaa, tutashiba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya uhifadhi wa chakula wa watoto wako, mafriji yao yakajae vyakula, store zao zikajae vyakula, wakatembea kwenye viwango vipya sawa sawa na neno lako ya kwamba tutamiliki vyakula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ambao hawana nyumba, ukawapeleke kwenye nyumba zao, ukawape fedha na malango yakafunguke, wakanunue viwanja, wakajenge nyumba zao. Wenye viwanja waende wakajenge, wenye nyumba moja wapeleke nyumba mbili tatu, wakaendelea katika viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Wasiomiliki usafiri, Bwana ukawape kumiliki na waone wanastahili kumiliki usafiri ule ambao wanautaka, sio usafiri wanao wenye uwezo wa kumiliki, wenye uwezo wa kununua kwa fedha walionayo. Hapana.
Wamiliki wanaoutaka, usafiri wanaoutaka, maana si anasa, bali uliviachilia. Ni baraka zetu umeziachilia, Mungu liye hai, ni baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho za kutawaliwa, ninaenda kinyume na roho za madeni. Roho za madeni ni kunyima kumiliki na kutawala. Kwa jina la Yesu madeni ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta kabisa. Wewe unayenisikia, ninayafuta madeni yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaziamsha zile akaunti zilizolala ambazo hazilikuwa haziweki fedha, na fedha zilikuwa zikiingia zinakosa matuo, zinaondoka, zinapata matumizi. Kwa jina la Yesu ninazibariki akaunti za watoto wako, ninaziwekea matuo wa Roho Mtakatifu. Fedha itakapoingia haitapata matumizi wala kuibiwa wala kutoka kwa namna iwayo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba uchumi wa watoto wako ukabadilishwe kabisa, uchumi wa watoto wako ukabadilishwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kwa mfungo wa leo, Roho Bwana, mfungo wa leo hautakuwa wa kawaida. Watoto wako wanapelekwa viwango vipya, watoto wako wanapelekwa kwenye utele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima, vyote ni vyako Bwana, uliyetufunulia leo na uliyefunua siku ya leo. Na mfungo wa leo, Roho Bwana, umeuweka kwa ajili ya kuwakomboa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Maombi haya yanaendelea, hayawezi kukatika, ni yanaendelea siku nzima. Wewe uliye nyumbani, pata muda wa maombi. Wewe uliye kazini, hakikisha ukipata ka chance unaingia hata toilet pale, unaomba dakika kadhaa, unarudi kuendelea na kazi. Ukipata ile lunch time ile unaenda kula, usitumie muda wote kwenye kula na kupiga story. Ingia omba. Leo naomba upunguze story sana, naomba upunguze, naomba, ninakuomba mimi leo, punguza story sana. Leo uwe na utulivu sio wa kawaida, uwe umeweza kufunga ama hata kama hujaweza kufunga leo, nataka attention, nataka utulie leo, uwe na utulivu. Epuka maneno maneno, epuka kuongea, kwa sababu kuna anointing inaenda kupita kwa wanafamilia waanza siku na Bwana. Kuna anointing inapita isiyo ya kawaida. Nataka isije ikakupitia ukawa huko najisi najisi. Nataka uwe na utulivu leo, usiwe na maneno mengi, usiwe na mautani utani mengi, usiwe, nataka kuna hali fulani nashindwa kuielezea, lakini nataka uwe na utulivu, umeditate, utafakari. Yamkini umeshindwa kufunga ama yamkini umefunga, lakini nataka uwe na utulivu, kwa sababu nitakapokuwa nikiomba, nitaomba kwa nguvu isiyo ya kawaida. Roho wa Bwana atapita kwa nguvu isiyo ya kawaida, na nitaituma hiyo nguvu, nitaielekezea kwa kila anayenisikia wakati huu. Kwa hiyo nataka uwe na utulivu, ili nguvu za Mungu zinapopita na kubadilisha maisha yako moja kwa moja, ya kukuta uko kwenye utulivu. Na nataka kila mtu mmoja, kila anayenisikia, fungua kwenye Biblia yako, soma Zaburi ya 51 yote, rudia mara mbili. Nataka unielewe, nifuatishe maelekezo haya. Ni Mungu anasema utafungua ile Zaburi ya 51, pitia mara mbili, soma, halafu tulia, utaona kitakachotokea, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inatembea kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo Mungu akubariki, na tunaendelea na hii operation siku nzima ya leo kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana na mimi, unawasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki, uwe na siku njema na mfungo mwema. Tukutane jioni kabisa. Tukutane jioni kabisa baada ya siku nzima hii yenye ushindi usio wa kawaida. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.